Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na track namba 1 ya Vanny Boy ambayo inapatikana katika album yake, ambayo album yake bwana inakwenda kwa jina la The Big One, yani kubwa au vipi bwana? So kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni kwamba baada ya RAYVANNY kuintroduce album hiyo ni kwamba tracklist ya hiyo album bwana iliwaacha watu wengi sana mdomo wazi, wengine wakawa wanashangaa kwamba bwana imekuwaje eh? Ni album ambayo ina ngoma 18. Ngoma namba 18 inakwenda kwa jina la Angelina Acoustic. Ngoma namba 17 inaitwa Mia More. Ngoma namba 16 ni Ntongozi ambayo ameshirikiana na Diamond Platnumz. Ngoma namba 15 inaitwa Angelina ambayo amefanya na King Promise. Ngoma namba 14 inaitwa Illuminati ambayo amefanya na Darasa. Ngoma namba 13 inakwenda kwa jina la Mbele kwa Mbele ambayo amefanya na Young Lunya. Then ngoma namba 12 bwana inakwenda kwa jina la Taniua, hii amefanya na mwanadada anakwenda kwa jina la Fina. Ngoma namba 11 inaitwa Usingizi ambayo amefanya na Yami. Ngoma namba 10 inaitwa Haikatai amefanya yeye mwenyewe RAYVANNY. Ngoma namba 9 inaitwa Kani hii inakwenda kwa jina la Kaniacha. Hiyo ndo ngoma namba 9 ambayo amefanya yeye mwenyewe RAYVANNY. Ngoma namba 8 inaitwa Cheating ameifanya yeye mwenyewe RAYVANNY. Ngoma namba 7 inaitwa No Stress ameifanya yeye mwenyewe RAYVANNY. Then ngoma namba 6 inaitwa Slow ambayo amefanya na Jay Melody. Alafu ngoma namba 5 inaitwa Mon Amor amefanya na Mbosso. Mon Amor yani hiyo amefanya na Mbosso, hiyo ngoma namba 5. Ngoma namba 4 inaitwa Sensema amefanya na Harmonize. Hii ni ngoma ambayo ilishatokaga kitambo ila ameicombine humu ndani. Alafu ngoma namba 3 inakwenda kwa jina la Naona ambayo hii amefanya na Alikiba. Nadhani hii ndo mara ya kwanza RAYVANNY kufanya kazi na King Kiba. Lakini ukiachana na hilo, ngoma namba 2 inaitwa Nesa Nesa ambayo amefanya na Diamond Platnumz, na ngoma namba 1 inaitwa Ni Mungu ambayo amefanya na MWAMPOSA. Umeona bwana? Sasa hiyo ngoma namba 1 hiyo ndiyo ambayo imewaacha hoi watu wengi sana baada ya kuona kwamba MWAMPOSA yupo humo ndani. Umeona bwana? Yaani ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae. Au vipi bwana? So kutokana na hilo basi ni kwamba collab ya RAYVANNY na MWAMPOSA imefanya baada ya album kutoka, watu wamesikiliza ile ngoma. Hata mwenyewe pia hapa nimeisikiliza, nimeona kwamba ni moja kati ya ngoma kali sana. Katulia, kaimba vizuri, mashairi mazuri, sauti iko poa sana. Umeona? Na at the end of the day ni kwamba tulikuwa tunasubiri pia tujue kwamba je, MWAMPOSA ameimba? Umeona? Hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanasubiri kusikia kwamba katika album ya RAYVANNY tulivyoona ile ngoma ya Ni Mungu ambayo amefanya na MWAMPOSA, tulikuwa tunataka tujue kwamba je, MWAMPOSA ameimba, ameweka verse au ni vipi? So ni inspirational quotes za MWAMPOSA zimewekwa humu ndani. Umeona? Kuna maneno fulani hivi madini, maneno fulani hivi mazito mazuri ya kukutia nguvu, kukutia moyo, kukufanya kwamba usi give up, kukuongezea maujanja ili usizubae katika haya maisha na wewe pia ufanikiwe, ambayo MWAMPOSA ameyazungumza ndiyo hayo ambayo tumeyasikia katika ngoma hiyo ya Ni Mungu ya RAYVANNY ambayo amemshirikisha MWAMPOSA kutokana na kwamba kuna quotes ambazo MWAMPOSA ameziweka humo ndani. So ni kitu kizuri sana kusema ule ukweli, ni ubunifu wa hali ya juu. Watu wengi sana wamependa kile ambacho amekifanya RAYVANNY. Hatujasikia criticism zozote zile kuhusiana na hii album. Yani tumesubiri tuone je, wadau wataanza kuponda au vipi, kwa sababu wabongo unajua kabisa kwamba wakawiagi bwana, kitu kikitoka kama ni kibovu wabongo namba moja, yani kitu ambacho watakachokifanya ni kwamba wataanza kuiponda. Lakini katika hii album ya The Big One ya RAYVANNY bwana, hatujasikia mtu yoyote akizungumza vibaya. Umeona bwana? Haya, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, sio kwa ubaya mambo haya. Haya, kuna mtu hapa amekuja ameandika hivi. Nataka kusomea comments za baadhi ya watu. Haters hawakosekani. So sikiliza hizi comments. Kwa mfano, kuna mdau hapa ameandika kwamba bwana, sio kwa ubaya, ila kwa upande wa international nilikuwa naona kabisa kwamba RAYVANNY angefika mbali kuliko Mondi, ila sasa hivi nimeamka kwenye hii ndoto, jamaa anapooza ghafla. Umeona eh?
Huyu anaitwa Meet at the Moon ameandika hivyo kwamba kwa upande wake yeye bwana alikuwa anaona kwamba Vanny Boy alikuwa na possibility ya kwenda kimataifa haraka sana, na tulikuwa tunaona kabisa akiendaga nchi za nje alikuwa anapokelewa vizuri mno na mashabiki. Kwa hiyo watu wengi sana nadhani walikuwa wanadhania kwamba huenda Vanny Boy bwana ndo akatu represent kimataifa haraka kuliko hata Diamond, lakini sasa hivi anaonekana amepoza. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Gas Guitar anasema bwana, huyu jamaa anarudi kinyume nyume. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana da, ya bwana kasikilize Holiday ya Diamond Platnumz utajua kuwa msanii maana yake ni kutoa burudani. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, nioneni huruma jamani kwa hii hali msipoleta vitu okay. Haya, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hamna kitu hapa, kazi imepoa kiasi kwamba haupati hata raha masikioni, ila wazo zuri, keep on going mwaya, ni Wasafi fan mimi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sema majirani wameshikana mikono. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, bonge moja la inspirational song. Yeah, of course. Finally kuna mtu ameona hilo, amempa credit Vanny Boy kwamba hii ngoma kweli ni bonge moja la inspirational song. Yaani ni bonge moja la inspirational song. Ni nyimbo ambayo ukisikiliza vizuri na unagundua kwamba kila kitu ambacho anakizungumza au kila kitu katika maisha, kila mafanikio uliyokuwa nayo ni Mungu tu amekuhurumia. Unaelewa? Yeah. So hii nyimbo inahusiana na mambo kama hayo, kwamba chochote kile ambacho uko nacho, yani ukumbuke tu kwamba ni Mungu amekupa. Yani ni kwa huruma. Yani chochote kile ambacho unamiliki, chochote kile ambacho unaona kwamba Mungu amekujalia, umeona bwana, ni Mungu amekupa. Yani kwa huruma zake. Kwa hiyo kama wewe labda unajiona una body nzuri, ujue kwamba ni Mungu amekupa, amekuhurumia, ameamua akupe. Unaona? Ukiona kwamba wewe uko very smart, una akili sana, ujue kwamba ni Mungu ndo amekupa. Ukiona una gari, una nyumba, ujue ni Mungu amekupa. Ukiona una marafiki wa maana, una ndugu wanaokujali, una pesa, una watoto wazuri wanakupenda, basi ujue ni Mungu amekuhurumia, amekupa. So hiyo track mimi nimeielewa hivyo. Kwa hiyo wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie kama umesikiliza nyimbo ya RAYVANNY inaitwa Huyu ni Mungu, hebu tuambie umeielewaje, na kwa ujumla labda unaizungumziaje album ya Vanny Boy ambayo inakwenda kwa jina la The Big One. Hebu tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Na maoni yako kama kawaida, nadhani utakumbuka kwamba tunazungumzaga kwamba huwa tunasoma kila comment. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi pia.